Shambani, mazao bora shambani. Haya twendeni shambani, wananchi tukalime.
Sekta ya kilimo bado ni sekta ambayo serikali imeendelea kuangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu unaambiwa inaajiri sehemu kubwa sana ya Watanzania, na hii ni kwa sababu sehemu kubwa ya ardhi ya nchi yetu ya Tanzania ina rutuba ya kutosha ambayo unaweza ukalima mazao yoyote na wewe ukapata manufaa. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Shambani. Shambani leo hii tunakwenda kuangazia kilimo cha pilipili mwendokasi. Ni kilimo ambacho mtazamaji unaambiwa unaweza ukavuna kwa mwaka mzima. Ni miezi mitatu tu, lakini kwa mwaka mzima utaendelea kuvuna pilipili zako. Na soko pia naambiwa ni la uhakika. Jina langu ni James Lerombo, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Shambani.
Haya twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC Shambani, kama nilivyokuambia hapo awali, leo hii niko na mtaalamu ambaye atatufundisha kwa kina namna ya kufanya kilimo cha pilipili mwendo kasi. Pilipili mwendo kasi. Kwanza ni pilipili ya namna gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa ndugu Raymond Gelvas, ni afisa kilimo kutoka shirika la TAHA ambao tunafanya kazi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wakulima wa kilimo cha mazao ya bustani.
Sasa.
Kwa hiyo tunatoa utaalamu kwa mazao mbalimbali pamoja na zao hili la pilipili ya mwendokasi.
Okay.
Pilipili hii ya mwendokasi ni pilipili ambayo ni zao ambalo ni jamii ni kiungo ambacho tunakitumia kwa ajili ya kuongeza ladha kwenye chakula, na ni moja ya zao pia ambalo linasimamiwa chini ya TAHA.
Okay.
Na zao hili ni zao ambalo linaweza likazalishwa kwenye mazingira tofauti tofauti. Kwenye sehemu zenye joto linaweza likafanya vizuri nyuzi joto kati ya 20 mpaka 32. Inafanya vizuri kwenye mazingira kama hayo, lakini pia inahitaji udongo wenye rutuba tifutifu ili kwamba uzalishaji wako uweze kuwa mzuri, kwa sababu uzalishaji wa haya mazao ya bustani unahitaji mizizi ifike mbali sana. Kwa hiyo kama ardhi yako sio tifutifu, udongo wako mizizi yako haiwezi kufika mbali kwa ajili ya kutafuta chakula.
Sawa sawa. Sasa mtazamaji wa TBC leo hii anataka kwenda kufanya kilimo hiki cha kisasa kabisa. Ni hatua zipi hasa ambazo anapaswa azifuate?
Asante ndugu mtangazaji. Cha kwanza ni maandalizi ya shamba. Na kwenye maandalizi ya shamba huwa tunaangalia ardhi yako ikoje, lakini pia tunaangalia hali ya hewa ya sehemu husika. Lakini pia tunaangalia upatikanaji wa chanzo cha maji, kwa sababu mimea hii inahitaji maji ya kutosha ili iweze kuweka matunda ya kutosha, lakini pia iweze kutia mavuno mazuri. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia kabisa wakati unaingia kwenye uzalishaji. Kwa hiyo tunaandaa ardhi. Baada ya kuandaa ardhi tunakuja tunasia tunasia miche yetu, tukishasia tunahamisha shambani. Na ambacho huwa tunakifanya kabla ya yote hayo huwa ni utafiti kwenye soko, kwa sababu ni zao ambalo inatakiwa ulilime ukiwa una target kwamba nitakwenda kuuza sehemu fulani. Kwa hivyo sasa ndio maana tunasema kwamba kabla hujaanza kuzalisha uingie kwanza sokoni, ufanye utafiti kwenye masoko, ujue wanunuzi wako watakuwa kina nani, wanataka bidhaa ya design gani, kwa sababu hizi pilipili za habanero au maarufu kama mwendokasi ziko za aina mbili, kuna ya njano na kuna nyekundu. Kwa hiyo unaweza kukuta soko lako wewe linapenda nyekundu, alafu wewe ukalima ya njano, kwa hiyo unaweza ukajikuta umeenda kinyume na utaratibu.
Na upatikanaji wa mbegu bora unafanyikaje? Mtatambuaje kwa ni mbegu bora sasa ya pilipili mwendo kasi?
Mbegu bora zinapatikana kwenye maduka ya pembejeo au unamtumia mtaalamu wa kwako aliyoko jirani na wewe ili uweze kupata ile mbegu ambayo ni bora na inapendwa pia na soko. Kwa sababu kwenye masoko huwa kuna vitu viwili. Unaweza kawa sawa ni umepeleka rangi ambayo inatakiwa sokoni, lakini size ikawa sio ambayo inatakiwa sokoni. Kwa hiyo pia kwenye masoko kwenye uchaguzi wa mbegu ni vema ukamhusisha mtaalamu wa sehemu yako husika ili kupata mbegu iliyo bora, na makampuni yapo yanayotoa mbegu ambazo ni bora kabisa kwa ajili ya zao hili la pilipili habanero.
Sawa, mkulima amefanikiwa kupata hiyo mbegu bora ya pilipili mwendo kasi. Kinachofuata hapo ni nini?
Kinachofuata ni kusia hiyo mbegu, kwa sababu zao hili sio la kupanda moja kwa moja shambani. Unaisia kwanza kwenye kitaru, baada ya hapo ndipo unaweza ukaihamisha shambani. Na kwenye kitaru inakaa siku 40. Na kwenye kitaru pale inatakiwa inapata huduma zote, kwa maana kwamba inamwagiliwa, inawekewa mbolea, Unatumia samadi kama una samadi ya kutosha, unatumia samadi ili kuhakikisha kwamba ule mmea wako uweze kwenda vizuri kwa kwenye kitalu.
Hapo hapo kabla hatujafika katika kuhudumia, labda mueleweshe mtazamaji maandalizi ya kitalu kwa ajili ya kusia mbegu za pilipili mwendokasi yakoje hasa?
Maandalizi ya kitalu ni kwamba cha kwanza kabisa unatakiwa utengeneze tuta lenye usawazo lenye upana wa mita lisiozidi sentimita 60, kwa sababu inatakiwa uwe unahudumia hicho kitalu. Sasa likiwa na upana mkubwa unaweza ukashindwa kufanya baadhi ya huduma, kwa mfano kupalilia au kung'olea, kwa sababu inakuwa ni miche bado ni midogo na inahitaji uangalizi wa hali ya juu. Ndio maana inatakiwa utengeneze angalau lenye upana wa sentimita 60. Alafu hilo tuta lako linakuwa limenyenyuka, usitengeneze kitalu cha kwenda cha chini. Kitalu kilichoenda chini sana kinakuwa hakileti matokeo mazuri, kwa sababu udongo wako unakuwa umejishika sana, hautaweza kuruhusu ile mizizi ya ule mche mdogo uweze kutafuta chakula. Na wanasema urefu wa mizizi ndio mmea unavyopata chakula zaidi. Kwa hiyo inatakiwa utengeneze tuta lako ambalo limenyanyuka juu, ambalo utaweza kusia mbegu yako vizuri na ikakua bila kupata matatizo yoyote.
Aha. Utaratibu wa kusia pale kwenye kitalu umekaje?
Cha kwanza kabisa ukishaandaa tuta lako kwa ajili ya kusia, huwa tunaweka mistari ya kusia ile mbegu. Ile mistari kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine huwa tunaacha sentimita 15 kutoka mstari hadi mstari. Na namna ya kufanya kwamba ukishaandaa tuta lako vizuri, unatengeneza ile mistari yako, alafu unaweka mbegu kidogo kidogo, alafu unafikia kidogo sana ili ile mbegu usifikie sana. Ukifikia sana hutaweza kupata matokeo mazuri. Kuna baadhi inaweza isiote kwa sababu aidha iko chini ya ardhi.
Kidogo nikurudishe nyuma kidogo katika swala la udongo. Ulisema kuna udongo maalum kwa ajili ya kitalu. Udongo wa kitalu kwa ajili ya kusia mbegu zetu zikoje hasa?
Udongo kwenye kitalu unahitajika udongo ambao ni tifutifu. Cha kwanza uwe tifutifu, isiwe kichanga, kwa sababu ikiwa ni kichanga kitasababisha mara nyingi udongo wa kichanga unakuwa hauna ile rutuba ya asili. Kwa hiyo inatakiwa upate udongo ambao ni tifutifu, ukiwa mweusi ni nzuri zaidi, kwa sababu utakuwa mimea yako itakuwa kulingana na upatikanaji wa ile rutuba iliyoko kwenye ardhi. Kwa hiyo tunashauri pia utafute eneo lenye rutuba ya kutosha. Lakini pia eneo hilo lisiwe lina uwezo wa kutuhamisha maji, kwa sababu unaweza ukasema umesia hapa kwenye kitalu, lakini kumbe ile eneo mvua tu ikinyesha inakuwa ni maji yanajaa. Kwa hiyo mimea yako haiwezi kwenda vizuri kama utakuwa umepata eneo la
Na vipi mkulima anahudumia vipi sasa kitalu chake cha pilipili mwendokasi?
Kitalu cha pilipili ya mwendokasi kikisha kwanza ukisha sia mbegu yako inatakiwa ufunike na majani juu. Kwa nini tunafunika? Ili wakati wa umwagiliaji kwanza usiweze kuzifukia zile mbegu kwa sababu unamwagilia maji. Lakini pia cha pili kwa ajili ya kutunza unyevu, ili ule unyevu uweze kukaa kwa muda mrefu kwenye eneo lako. Lakini pia tunafunika ili kuzuia baadhi ya ndege ambao ungeweza labda wakaja, kuna mbegu ambayo inaweza labda ikaonekana iko juu juu, baadhi ya ndege wasije wakala ile mbegu ukawa umepoteza. Kwa hiyo tunafunika hivyo kwa ajili ya kufanya ili iweze kutusaidia kwenye vitu kama hivyo.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Ni siku ngapi ambazo mbegu zinapaswa kukaa katika kitalu na baadaye kuhamishiwa shambani?
Miche yetu kwenye kitalu inakaa siku 40, siku 30 mpaka 40 kutegemea na performance ya mimea yako imeendaje. Lakini mimea yako ishaweka majani 4 mpaka 6, hiyo inafaa kabisa kwenda shambani. Na kwenda shambani kuna maandalizi kabla hujaenda shambani. Lazima ukute umeshaandaa shamba lako vizuri kulingana na namna ambavyo utamwagilia. Kwa sababu pia maandalizi tunasema kulingana na jinsi utakavyomwagilia. Kwa mfano sisi tunatumia mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone. Uandaaji wa shamba langu ni tofauti kabisa na anayemwagilia kwa maji ya mfereji.
Hebu tupe maandalizi kidogo ya shamba kwa anayetumia umwagiliaji na anayetumia matone.
Aha, asante. Kwa anayemwagilia kwa kutumia mfumo huu wa umwagiliaji wa njia matone, mara nyingi huwa tunaacha mita 1.5 kutoka tuta hadi tuta. Na hiyo ni kwa sababu mfumo huu wa umwagiliaji unakuwa umewekwa ni wa moja kwa moja, hautauhamisha. Kwa hiyo kama hautauhamisha, na maana siku zote tuta lako litakuwa liko pale, na hata kama utakuja kupanda zao lingine litakuwa liko pale. Kwa hiyo ni mita 1.5 kutoka mstari mmoja kwenda mstari mwingine. Lakini pia kama unapanda unamwagilia kwa njia ya mfereji, pia tunashauri utumie matuta. Matuta yake hawi marefu sana kama haya, yanakuwa yako chini kidogo. Lakini unapunguza nafasi kati ya tuta na tuta.
Huwa mara nyingi tunaweka mita 1 na sentimita 20 au mita 1 inatosha kabisa kulingana na eneo lako lilivyo. Kwa hiyo na uandaji wake ni kwamba lazima uweke bloko nyingi kwa mtu ambaye anatumia umwagiliaji wa mfereji. Zile bloko zinakusaidia wewe wakati unafungulia maji yaingie, inakuwa ni rahisi.
Bloko kwa maana ya mifereji kati ya tuta na tuta.
Kati ya tuta na tuta. Ina maana kati ya tuta na tuta tunaacha mita 1 na sentimita 20 ili sasa, lakini tuta lako linakuwa liko pana kidogo ili kuhakikisha yale maji yanakuwa yanaweza kupenya yakanyonyea na kwenye tuta ili yakaweza kuulisha ule mmea wako.
Na vipi, ni taratibu zipi ambazo sasa mkulima anapaswa kuzifuata kuhamisha mbegu zake kutoka kwenye kitalu kwenda shambani?
Utaratibu wa kuhamisha miche kupeleka shambani, cha kwanza kabisa huwa kuna kitu tunakiita unazitengenezea mazingira mimea yako iliyoko kwenye kitalu ipate shida. Ipate shida. Na ni ile wiki ya mwisho kabla ya kuhamisha unakuwa unazipa huduma kidogo, kwa maana kwamba kama ni maji basi unazimwagilia kidogo ili zipate shida, ili wakati wa kuzihamisha ziwe zimeshazoea zoea mazingira ya kupatapata shida, kwa sababu unapozihamisha automatic lazima zitapata shida, kwa sababu unaenda unang'oa miche alafu unakuja unaihamisha sehemu nyingine, kwa hiyo lazima ipate stress. Kwa hiyo ili kuziweka kwenye mazingira hayo lazima uziandae tangu kwenye kitalu. Kwa hiyo tunakifanya hicho wiki moja kabla ya kuhamisha, unazipa mazingira ambayo ni magumu kidogo, ili wakati wa kuzihamisha zisipate shida sana zikiwa kwenye uendeleaji wa ukuaji kwenye shamba lako.
Ni namna gani mkulima anapandikiza mbegu zake katika shamba?
Miche yetu shambani tunapandikiza kulingana kwa kufuata vipimo sahihi vinavyotakiwa. Labda tu nitoe ushauri kabla hatujaendelea kwenye vipimo sahihi hapo. Cha kwanza kabisa, ili uweze kupata mavuno mengi ni lazima uwe na miche mingi shambani. Na miche mingi inategemea na nafasi ambayo wewe umepanda. Zao hili tunapanda kwa nafasi ya sentimita 40 kutoka mche hadi mche. Lakini unaweza kukuta mwingine amepanda nafasi kubwa sana, anaacha mita 1 kwa mita 1. Kidogo inakuwa haileti matokeo mazuri kwa sababu utakuwa na miche michache na hutaweza kupata mavuno mengi. Hivyo basi tunamshauri mkulima ajaribu kupanda kwa nafasi ambazo ni stahiki, zina ambazo zinashauriwa na wataalamu, uzitumie hizo uweze kupata mavuno mengi, lakini pia uweze kupata kipato ambacho kwa sababu utakuwa uko na miche mingi ya kutosha shambani kwako. Na kwenye zao hili sisi tunapanda kwa nafasi kama nilivyosema awali, tuta hadi tuta ni mita 1.5, mche hadi mche ni sentimita 40. Na hiyo inafanya mmea wako kama unavyoona unakwenda vizuri, utapata joto, utapata mwanga wa kutosha, lakini pia hewa ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha unafanya shughuli zake bila kupata shida yoyote.
Okay. Tumefanikiwa kupandikiza miche shambani. Baada ya hapo nini kinafuata?
Ukishapandikiza miche shambani ni kuendelea kutoa huduma, na huduma moja wapo kubwa kabisa ni matumizi ya mbolea. Wakati tunahamisha miche sisi huwa tunaweka mbolea moja kwa moja. Kwa sababu gani? Tunasema unaipa kama starter, kitu cha kuanzia kuendelea na ukuaji wake. Kwa hiyo tunaipa starter ambayo ni starter yetu tunachanganya pamoja na ni mbolea tunachanganya na maji, halafu tunamwagilia kwenye mche. Tunachanganya kwa vipimo ambavyo ni stahiki. Na mara nyingi huwa tunapima robo lita ya mbolea ambayo ni ya kupandia, tunaikoroga kwenye maji ya ndoo ya lita 20. Ule mchanganyiko wa maji pamoja na mbolea unachota robo lita unamimina pale kwenye mche ili sasa kuupa ule mmea mbolea. Kwa nini tunafanya hivyo? Ile mbolea kwanza itakuwa tayari imeyayuka, kwa hiyo itafika inafanya kazi moja kwa moja kwenye mmea na haitachukua muda mpaka ianze kuyayuka ndio ianze kufanya kazi. Kwa hiyo inaenda inafanya kazi moja kwa moja na mmea wako unaendelea kukua kama kawaida. Huduma zingine ambazo zitafuata ni umwagiliaji. Umwagiliaji inahitajika, mmea ukiwa mdogo huu unahitaji maji ya kutosha. Maana kwamba unyevu uwepo wa kutosha shambani ili uhakikishe unaweza kuchukua vile vyakula ambavyo umeupa.
Utaratibu wa kuhudumia miche sasa zikiwa shambani umekaje?
Mmea wako ukishaupandikiza, tunakaa takriban wiki 2 unafanya palizi. Kwa maana yatakuwa yameota majani ambayo hayatakuwa mengi sana, yatakuwa ni kiasi. Unafanya palizi kuhakikisha ule mmea wako uweze kuendelea kukua ukiwa unapata chakula. Na kwa uhalisia tu ni kwamba majani au magugu yana uwezo mkubwa wa kuchukua chakula kuliko mmea. Kwa hiyo ni vema ukayawahi mapema kabla hajaanza kutumia kile chakula ulichoupa mmea. Kwa hivyo sasa Utakuwa unaendelea kutoa huduma kama hizo, lakini pia unatumia mbolea, lakini pia unapiga dawa kwa ajili ya kuzikinga zisipate magonjwa ya fungus.
Ni changamoto zipi zinakabili zao letu hili la pilipili mwendokasi?
Asante sana. Changamoto zipo nyingi. Kama mazao mengine yalivyo na changamoto, na hii pia ina changamoto zake. Lakini tuko duniani kwa ajili ya kuondoa hizi changamoto zilizopo. Kwa hiyo changamoto zisikufanye ukashindwa kulima zao kama hili, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kutatua hizi changamoto. Na ingekuwa kila kitu kinatokea tu, ina maana isingekuwa haja ya kuweka mbolea, kwa sababu kuna upungufu, hiyo ni changamoto, inatakiwa uweke mbolea. Kwa hiyo changamoto zipo. Cha kwanza ni kwenye soko, na ndio maana awali nilisema hakikisha kabla hujalima zao hili una soko la uhakika ambalo una uhakika kwamba utauza product yako. Lakini pia kuna hali ya hewa. Hali ya hewa inaweza ikaathiri uzalishaji wa zao hili. Kama mvua ikizidi ikiwa nyingi sana, performance ya mmea wako inakuwa ni mbaya sana. Lakini pia kama kukiwa sehemu ambayo ina ukame, maji yakiwa hayatoshi, mmea pia hauwezi kuchukua chakula cha kutosha. Uchukuaji wa mmea wa virutubisho kwenye mmea unahitaji unyevu. Sasa mmea kama huna unyevu hauwezi kuchukua virutubisho kutoka kwenye udongo. Lakini pia kuna changamoto ya wadudu na magonjwa. Ni changamoto ambayo ipo. Na magonjwa mara nyingi huwa yanasababishwa na hali ya hewa. Hali ya hewa kama ni kipindi cha masika huwa kuna magonjwa mengi sana ya fungus, na hiyo ni kwa sababu ya hali ya unyevu unyevu inakuwa ni nyingi au ukungu unakuwa ni mwingi kwenye mazingira yetu. Na ndio maana wakulima wengine wanaitwa ni magonjwa ya ukungu kwa sababu yanasababishwa na hali ya hewa kuwa na ile hali ya ubaridi. Sasa tunafanyaje ili kuweza kuhakikisha mimea yetu haiathiriwi au unapunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya fungus? Tunatumia
Kwanza huo ugonjwa wa fungus ukoje? Unaathiri vipi mmea?
Ugonjwa wa fungus sio ugonjwa mmoja, yako magonjwa mengi ya fungus. Naweza nikataja kidogo. Kuna hiyo tusema kata kiuno ni fungus, lakini pia kuna ubwiri chini au sometimes tunaita ubwiri unga, kwa maana kwamba mmea unaoshangaa unatokea unga unga tu, sawa. Lakini pia kuna magonjwa ya mnyauko, mnyauko wa fusarium ni fungus hizo. Kwa hiyo yako magonjwa mengi ya fungus, na hiyo ni mifano tu. Na magonjwa haya sasa tunayapunguza vipi au tunayaondoa vipi kwenye mimea yetu? Ni kuhakikisha unatumia madawa kwa ajili ya kukinga zisipate hayo magonjwa. Na hiyo kinga, of course kinga tunasema ni kama vile mmea unauvalisha koti ili usipate ile baridi inayokuwepo ili kuweza kuipunguza.
Koti.
Kwa hiyo unaweza ukavaa jaketi lakini bado ukapata ugonjwa, si ndio? Kulingana na mazingira uliopo. Kwa hiyo sasa ni vema kama ni kipindi cha masika, angalau kila wiki unapiga dawa kwa ajili ya kukinga. Kama ni kiangazi, huwa mara nyingi tunafanya wiki mbili kwa sababu unakuwa hakuna zile mvua na baridi.
Itachukua muda gani kufikia katika mavuno?
Pilipili hii huwa inachukua siku 90 mpaka kufika sokoni. Kwa maana kwamba ikishafika siku 90 basi inaweza ikawa imekomaa kwa ajili ya kupelekwa sokoni. Na kama nilivyosema awali, kuna utashi wa kisoko. Unaweza ukaipeleka ikiwa imekomaa au ukaipeleka ikiwa imeiva, kwamba soko lako linataka bidhaa ya design gani. Kwa mfano hii hapa, hii imeiva. Hii imeiva. Kuna masoko yanataka pilipili ya design hii. Lakini pia kuna nyingine hii imekomaa. Hii imekomaa. Ina maana hii pia kuna masoko, kuna watu wanapenda masoko yanapenda pilipili za rangi ya hii. Lakini pia kuna wengine wanapenda za rangi hii. Lakini pia sasa kwenye hii ni lazima mkulima utambue kwamba soko langu linataka pilipili ya design gani. Wanataka hii iliyokomaa au wanataka hii iliyoiva. Na kama nilivyosema awali, ziko za aina mbili. Kuna hii ya njano na kuna nyekundu. Kwa hiyo nyekundu ikiiva inakuwa na rangi hiyo ya wekundu. Unaiona? Kwa hiyo kidogo inakuwa ni tofauti na hii ya njano. Kwa hiyo kuna masoko yanapenda product kama hizi. Zote hizi zinatakiwa sokoni. Unaweza kukuta hii na sehemu zingine wanapenda hii na sehemu nyingine wanapenda hii. Kwa hiyo mkulima inatakiwa wewe utambue soko lako linataka bidhaa au pilipili yenye rangi gani, kama ni nyekundu au ya rangi ya kijani au ya njano. Kwa hiyo ni vema wewe mkulima ukalitambua soko lako kabla hujaingia sokoni. Kwa hiyo kuna vionesha ambavyo kwamba mmea wako matunda yako tayari yamefikia wakati wa kwenda sokoni.
Kama limekomaa ukishika unaona kwanza linakuwa lina mng'ao, ina mng'ao fulani ambao unakuwa ni tofauti na zingine. Lakini pia ngozi yake inakuwa ni ngumu. Ukiiminya hivi inakuwa ni ngumu ngumu, inakuwa ni tofauti kidogo na zile ambazo ni changa, ukigusa gusa inakuwa haina ugumu fulani. Kwa hiyo hicho ni kionyesho kwamba tunda lako tayari liko tayari kwa ajili ya kwenda sokoni. Na tunavunaje? Jinsi ya kuvuna, hakikisha unabakiza hiki kikonyo, kwa sababu ukitoa hii unakuwa umeweka kidonda ambacho hichi kidonda mwisho wa siku ni rahisi sana hii pilipili kuharibika. Kwa hiyo ukipeleka sokoni ikiwa iko hivi, baada ya siku mbili imeharibika, inaanzia kuharibika hapa hapa. Kwa hiyo ni inatakiwa uvune ikiwa na kikonyo chake kama hivi.
Utaratibu wa mavuno kwa maana ya mara kila siku, baada ya siku mbili, wiki kwa wiki, au utaratibu ukoje?
Mara nyingi tunashauri wiki kwa wiki kwa sababu ya utunzaji, kwa sababu sio kwamba ukianza tu kuvuna basi hautaupa mmea wako huduma. Ina maana ukishavuna inatakiwa uhakikishe mmea wako uache umepata kinga, kwa maana kwamba umepiga dawa kwa ajili ya kukinga. Lakini pia kama kuna wadudu ambao ni wasumbufu sana, na kuna wadudu wasumbufu ambao huwa ni utitiri, mara nyingi watu tunatumia dawa yenye kiambata cha abamectin ili kuhakikisha unapunguza yale mashambulizi ya utitiri. Hivyo basi ukimaliza kuvuna huwa tunashauri kama kuna changamoto yoyote ya wadudu upige dawa siku hiyo hiyo ili uhakikishe kwamba wakati anaendelea kukua zile siku za kutokuvuna kabla hujapiga za uvunaji baada ya kupiga dawa hazijafika, ili uhakikishe kwamba mmea wako unaenda vizuri na umepata matibabu ambayo ni stahiki.
Kwani mavuno ya pilipili mwendo kasi tangu kupanda mpaka unaondoa shambani inachukua muda gani hasa?
Pilipili ni zao ambalo linaweza likakaa mwaka mzima ukiwa unaendelea kuvuna, kwa sababu haina utofauti na pilipili zile za kawaida, zile vya pilipili kichaa ambazo tunaziita. Kwa hiyo yenyewe unaweza ukiipa huduma inaendelea kukua, inaendelea kukua, inaendelea kukua mpaka pale ambapo wewe utaona sasa mimi hii nitoe. Kwa hiyo uwezekano wa kukaa mpaka miaka miwili mitatu wa hii pilipili inawezekana kabisa.
Mr. Raymond, mkulima wetu au mtazamaji wetu wa TBC Shambani naye anataka kufanya kilimo hiki.
Yeah.
Mtazamaji leo hii ametazama kipindi chetu na yeye anataka kufanya kilimo hichi. Vipi, kuna uhakika wa masoko? Yapo?
Masoko yapo na soko lako linategemea na mahali ulipo. Kwa soko la ndani ni la uhakika kwa sababu kila siku watu wanatumia pilipili. Na pilipili hii sasa hivi inapendwa sana kuliko hata ile pilipili ya zamani, ile pilipili kichaa, kwa sababu ina harufu kazuri, lakini pia bado inakuwa na ule ukali wake sio mkubwa sana. Siku hizi sisi tunapenda vitu ambavyo sio vikali sana. Kwa hiyo soko lake liko na uzuri wa hii kwamba kuna sehemu wanauza kwa kilo, lakini pia kuna sehemu ambapo wanauza kwa kupaki kwenye vimagunia vile vidogo vidogo vile wanaita vile visaks vile vya kilo 50. Kwa hiyo na kwa eka moja unaweza ukapata tani 20 mpaka 25 kwa ekari moja, endapo utaitunza vizuri ikapata mahitaji yake vizuri. Na kama ukipata sasa soko ambalo wananunua kwa kilo, ina maana kwako inakuwa ni faida zaidi, kwa sababu mara nyingi kilo huwa ina range shilingi 2000, 2500 kulingana na msimu ambao wewe umeivishia. Lakini pia huwa tunashauri mkulima asome kwanza alama za nyakati, kwamba kuna kipindi zao hili linakuwa linahitajika sana kwenye soko lake, ndicho kipindi ambacho yeye inatakiwa awe na mzigo au awe anavuna kipindi ambacho bei sokoni ziko vizuri. Lakini pia kuna kipindi ambacho soko linakuwa liko chini, ni heri akaangalia akazalisha zao lingine ambalo pia litampatia kipato ambacho kulingana na maeneo yake.
Kipindi cha shambani huwa ni kipindi cha kutoa fursa pia kwa watazamaji wetu. Hebu mwambie mtazamaji wangu muda mzuri wa kulima pilipili mwendo kasi ni upi hasa?
Aha. Sitasemea pilipili tu hii, mazao mengi ya bustani huwa yanapanda sana bei kipindi cha masika kwa sababu zifuatazo. Kwanza, huwa wakulima wengi wanalima mazao mengine ya chakula, lakini pia maeneo mengine ambayo yangeweza kuzalisha mazao ya bustani hayawezekani kwa sababu ya mvua zimekuwa ni nyingi. Lakini pia kumbuka nilisema kipindi cha masika ni kipindi ambacho kinakuwa na magonjwa mengi ya fungus. Hayo magonjwa kama huna nguvu ya kiuchumi Hutaweza kustahimili uzalishaji. Kwa hiyo ndio maana unakuta kipindi cha masika wengi wanashindwa kuzalisha mazao kama haya bustani kwa sababu ya changamoto kama hizo. Lakini mkulima tuko kwa ajili ya kutatua changamoto. Ukiweza kutatua hizo changamoto, ina maana unapata kipato kizuri zaidi.
Pata kipato kizuri zaidi. Hebu tuambie fursa zilizopo katika kilimo cha pilipili mwendo kasi ukilinganisha na kilimo kingine, kwa maana ya njia ya kuhudumia, ukilinganisha labda na nyanya au na mengine, utofauti ni upi hasa?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu hili zao halihitaji uangalizi mkubwa sana kama mazao mengine ya bustani, kwa sababu haitahitaji labda uweke miti kwa ajili ya kufunga kamba sijui nini, yaani lenyewe linakuwa tu kama mti tu. Kwa hiyo hahitaji uangalizi mkubwa sana ukilinganisha na mazao mengine. Kuna mazao mengine ukimaliza siku 3 hujafika shambani, unaweza ukasema hilo shamba sio lako, lakini kwa zao hili at least linajitahidi kustahimili zile hali za hewa, lakini pia na magonjwa. Tukisema kilimo biashara ni kama biashara zingine, usipoweka usimamizi mzuri unaweza usipate. Hata biashara zingine nazo pia ni hivyo. Ukifungua biashara yako ukaiachaniza tu ukashindwa kuihudumia ile biashara yako kuisimamia, automatic hautafanikiwa. Hata kilimo ni hivyo. Usipoweka muda wako shambani daima hautaweza kufanikiwa. Weka muda, lakini pia pangilia mambo yako vizuri kama unavyopangilia biashara zingine, utakiona kilimo kina faida sana na kitakupa matokeo mazuri sana.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, fursa sasa hii mikononi mwako, kwa sababu naambiwa kilimo cha pilipili mwendo kasi ni cha uhakika. Ndani ya miezi mitatu tu unaanza kuona mafanikio, kwa sababu kwa mwaka mzima unakuwa unajivunia tu pilipili yako. Lakini pia soko ni la uhakika, kwa sababu ipo fursa nyekundu, kijani na njano pia ni fursa ambazo unaweza ukapata kupitia kilimo hiki cha pilipili mwendo kasi. Mimi kufikia hapo sina la ziada. Jina langu ni James Rombo, mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa TBC Shambani ili uweze kujifunza kwa kina mambo mbalimbali kuhusiana na kilimo pamoja na ufugaji.
Tusikae mitaani, wanawake kwa